Leo tunazungumzia sheria za fedha. Mwambie jirani yako sheria za fedha. Kuna mhubiri mmoja ni Mnigeria lakini pia anaishi Ukraine. Ameandika vitabu vingi sana vinavyohusiana na mambo ya fedha na maisha kwa ujumla. Na moja ya statement ninazozipenda sana, moja ya kauli ninazozipenda za huyu mtumishi wa Mungu ni hii ifuatayo. Anasema kwamba mafanikio katika eneo lolote lile yanahitaji mambo mawili. Mwambie jirani yako, mafanikio katika eneo lolote lile yanahitaji mambo mawili. Jambo la kwanza ni kujua sheria zinazotumika katika eneo husika. Ukitaka kufanikiwa katika eneo fulani, lazima kwanza ujue ni sheria gani zinazofanya kazi katika hilo eneo. Usipambane katika jambo lolote lile bila kujua kanuni na sheria zinazofanya kazi katika lile eneo. Na jambo la pili linaloleta mafanikio ni kufanyia kazi zile sheria. Sasa kuna kujua sheria, lakini pia kuna kufanyia kazi nini? Sheria. Haya mambo yote mawili lazima yawepo. Jua nini kinahitajika ili nifanikiwe katika hii biashara. Hii biashara inaendeshwaje? Ujue sheria zote au kanuni zote zinazohusiana na ile biashara. Huduma inaendeshwaje? Ujue sheria zote na kanuni zinazohusika katika masuala ya huduma. Katika jambo lolote lile lazima ujue sheria zinazotumika katika ile eneo. Na baada ya kuzijua sheria, usimamie, maana yake zile sheria uzitekeleze. Kwa sababu kuzijua tu bila kuzitekeleza hakutaleta matukio yoyote. Vivyo hivyo katika masuala ya kifedha, kwa nini hatuna pesa? Hilo swali naliulizaga kila wakati. Kwa nini hatuna pesa? Wengi hatujui sheria zinazotenda kazi katika masuala ya nini? Ya pesa. Na hata kama tunazijua, kuna wakati ambapo tunashindwa kuzisimamia na kuzitekeleza. Sasa my friend, ikiwa haujui sheria zinazotumika katika masuala ya fedha na haujui kuzisimamia au hauna nidhamu ya kusimamia zile sheria, my friend, hakuna namna ambavyo unaweza kufaulu katika masuala ya kifedha. Ninalinganisha pesa na mnyama. Mara nyingi nalinganisha pesa na nini? Na mnyama. Na huyu pesa ni mnyama mgumu sana na mjanja sana. Mnanielewa vizuri? Pesa ni mnyama mjanja sana ambaye ni vigumu kumkamata. Kama mnajua wanyama ambao ni wagumu kuwakamata, basi pesa ni mnyama ambaye ni mgumu sana kufanyaje? Kumkamata. Watu wengi tunaumiza kichwa. Hata sasa asubuhi kuna watu tumeumiza kichwa, pesa na mkamataje? Ni mgumu sana kumkamata, lakini pili, ni mgumu sana kumfuga. Mnanielewa vizuri? Pesa ni mnyama mgumu kukamata na ni mnyama mgumu pia kufanyaje? Kushikilia, kwa sababu ukimweka tu mkononi anadai kutoka na anaweza hata kukuacha akiwa amekujeruhi. Kuna ambao tumewahi kujeruhiwa na pesa. Pesa imekimbia, imetutoka, tukabaki tumejeruhiwa. Kwa hiyo ndo kalivyo haka kamnyama kanaoitwa nini? Pesa. Ni kagumu kukamata, lakini pia ni kagumu kufuga. Na wakati mwingine kanapoondoka kanatuacha na majeraha. Na ndio maana tunahitaji kuwa makini nako. Sawa jamani? Pia pesa nailinganisha na nini? Na mbegu. Sawa jamani? Pesa nailinganisha na mbegu. Hii ni mbegu ngumu sana kuvuna. Mnanielewa vizuri? Pesa ni ngumu sana kuvuna. Lakini pia ili ikuzalie matunda kama mbegu unahitaji ujuzi maalum.
Ndio ugumu wake. Ni mbegu ambayo kuipata, kuvuna ni ngumu, lakini pia ukiipanda ili ikuzalie matunda inahitaji nini? Ujuzi wa hali ya juu. Na ndio maana walio wengi tunaishi katika kupata pesa, lakini tunashindwa kuizalisha ile pesa. Kwa sababu gani? Inahitaji ujuzi maalum. Sawa jamani? Kwa hiyo huo ndo utangulizi wangu. Sasa tunataka twende kwenye sheria za pesa. Tutaziangalia kama sheria tatu. Leo tutaangalia moja na kanuni zake. Kundi moja la sheria. Kundi la kwanza la sheria za pesa ni sheria za matumizi. Mwambie jirani yako sheria za matumizi. Kwa Kiingereza tunasema the laws of spending. Hauwezi kuwa na pesa, hauwezi kusimamia pesa, hauwezi kudhibiti pesa ikiwa haujui sheria za matumizi yake. Wangapi tuko pamoja? Sheria za nini? Za matumizi. Hizi ni sheria za kwanza ambazo ili uweze kutoka kiuchumi unahitaji kuzijua. Na sitataja zote, lakini nitataja zile ambazo ni muhimu muhimu. Sheria ya kwanza, bila shaka tuko pamoja. Nimesema leo ninakimbia sana kwa sababu ya muda, si ndio? Sheria ya kwanza ya matumizi nasema hivi, kama unaandika iandike. Sheria ya kwanza ya matumizi nasema, kabla ya kutumia pesa iweke kwenye karatasi. Wangapi tunawekaga kwenye karatasi pesa? Au ikiingia ni ikiingia tu. Ndio maana nikamnyama ambako nikagumu kukamata, lakini kepesi kufanyaje? Kukimbia. Sasa sheria ya kwanza, ukitaka kubaki na haka kamnyama au ukitaka haka kamnyama kakupe faida, kaweke kwenye nini? Karatasi, hata ikiwa buku. Nini? Ninapendaga kuna nani sijui wanaita memes sijui nini, kanatembeaga kwenye mitandao, baba anamwachia mama mke wake buku, alafu anamwandikia na jinsi ya kuitumia ile buku. Yaani kama hautajifunza kuwa vile, hautaishi na pesa. Mama hili hapa buku 200 nunua sijui nini, 300 nunua nini, 400 nunua nini. Ukiwa na nidhamu hiyo ndio utaweza kuishi na pesa. Ili alihusiani na, mtanisamee, nitaonekana siku zote kama mimi ni simwamini Mungu au nini. Achana na maombi, maombi yaweke pembeni hapa. Tuko tunazungumzia nini? Sheria za nini? Za fedha, sawa? Hata kama unanena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni, unapokea pesa, huna nidhamu ya kuiandika kwanza kwenye karatasi, my friend, kutoka kiuchumi, forget. Mnanielewa watu wa Mungu? Wamama mpo? Mme akikuachia 5,000 ile, hakikisha unaiweka kwenye karatasi kwanza. Unajua wakati mwingine utakapokuwa unaiweka kwenye karatasi kwanza, utashangaa baada ya mwaka au mwezi unamzidi hela mme wako. Mithali 21 mstari wa 5b inasema hivi, kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Yaani ukipokea hela hapo tuka, kila siku utakuwa nini? Muhitaji kila wakati. Na ndio maana wengi unakuta nakuja na kuambia, mimi tatizo tulilonalo sasa hivi, ninafanya kazi, ninapata hela, lakini sijui inaenda wapi. Sasa kwa sababu ya ile akili ya Mwafrika, mara nyingi tunasema wananiloga, kuna mtu ananiloga, kuna mtu sijui nini wanaita nini ile, kuna Ipo kwenye, hakuna cha sijui chuma ulete sijui cha nini. Hauna kanuni ya kuiweka kwenye karatasi kwanza. Jifunze kila pesa unayoipokea, uiamuru pesa. Kabla sijakutumia, nataka nizingatie sheria ya kwanza ambayo ni kukuweka kwenye karatasi. Hakikisha unatumia pesa baada ya kuibudget. Kwa sababu gani? Hii itakusaidia kujua mambo muhimu na dharura. Mara nyingi watu wengi wanatumia pesa kimihemko. Pesa ukiipata unakutana na jambo T, unakutana na hili T, unakutana na hili T. Baada ya kuisha ile pesa ikishaisha, unakumbuka mambo yaliyo muhimu. Oh, hela imeisha, sijafanya hiki. Hela imeisha, sijanunua kile kitu. Hela imeisha, sijafanya kile kitu. Hapa kuna chuma ulete. Hakuna chuma ulete. Kuna mtu ananiloga, hakuna naye kuloga. Zingatia kanuni na sheria ya fedha ambayo ni weka kwenye karatasi kabla ya kufanyaje? Kuitumia. Hii itakusaidia unapoiandika ile pesa, unapoichambua, itakusaidia kuitumia kwenye mambo yaliyo muhimu zaidi kuliko mambo mengine. Hiyo ni sheria. Sheria ya pili. Tumeielewa sheria ya kwanza? Amen. Vijana wa kiume umekutana tu na hiyo hela imefanya weka kwenye bajeti bwana. Upangilie pia kwamba girlfriend wangu nampa shilingi fulani, au sio jamani? Weka kwenye bajeti. Sio mkikutana tu mfuko umejaa, akitoweka tu mfuko uko empty. Pole sana vijana, poleni sana. Sheria ya pili ya fedha, kamwe usitumie mbegu, tumia matunda yake. Hiyo ni sheria ya ngapi? Hii ni kama sasa nafanya marudio. Mmeikumbuka? Kwa lugha nyingine inamaanisha nini? Mkono wako unapopokea pesa, kumbuka siku zote hii pesa ni mbegu. Mnanielewa vizuri? Mkono wako unapopokea pesa, Mama Sofi, Baba Sofi akikupa pesa, au jirani yako akakupa pesa, mjomba wako sijui rafiki yako sijui mamdogo sijui nani akakupa hela, pesa yoyote unayoipokea kumbuka ile ni nini? Ni mbegu. Kwa hiyo usiitumie ile, haitumiwi. Badala yake inapelekwa kwenye udongo, inapandwa, inakuwa, ikishakuwa, ikizaa matunda, unatumia nini? Matunda. Kuna watu tumeshapewa laki na marafiki zetu, tumeshapewa 200,000, 300,000, 400,000, lakini zile pesa hazijatufaidisha chochote. Ndani ya siku mbili imeshaisha. Kwa sababu gani? Haujui ya kwamba ile pesa ulipoipata ni nini? Mbegu. Sasa sikilizeni, kanuni ni kwamba pesa inayoingia mkononi mwako ni nini? Mbegu. Wamama mpo? Baba akikupa pesa, mke wangu zawadi hii hapa, ile ni nini? Ni mbegu. Usiende Kariakoo, kwa sababu wamama wengi ukipata hela mkononi unawaza nini? Kariakoo. Usiende Kariakoo. Ile pesa iwekeze kwanza, izae nini? Matunda. Yale matunda ndo upeleke wapi? Kariakoo. Mmenielewa vizuri? Tunakidhi mahitaji ya msingi, kulipa kodi, kujenga nyumba, kununua viwanja, kutokana na faida za uwekezaji, sio kwenye mtaji, sio kwenye msingi. Sikilizeni kifungu hiki cha Biblia ambacho mimi nilikipata nikaanza kucheka. Sikia Biblia inasema, Mithali 24:27. Sikilizeni hekima ya Mheshimiwa Suleiman. Anasema hivi, tengeneza kazi yako huko nje. Maana yake fungua biashara kwanza. Alafu anasema Jifanyizie kazi yako tayari shambani. Maana yake fanya hata kilimo. Ukiisha, yani maana ya kufungua, baada ya kufungua biashara na baada ya kulima shamba, baada ya hapo jenga nyumba yako. Mnanielewa vizuri? Maana yake anamaanisha kwamba hatupaswi kujenga nyumba kwenye mbegu. Wale tuliokwisha kujenga, Bwana amewasamehe. Lakini unajua kwa nini unahangaika ukiwa kwenye nyumba yako? Unajua kwa nini unahangaika ukiwa kwenye nyumba yako? Ulijengea mbegu. Maana yake ulipaswa kuhakikisha umetengeneza biashara kwanza kwenye ile hela uliyopata. Baada ya kutengeneza biashara, zile faida zinazotokana na biashara ndio uanze kununua tofali. Maana yake mpaka unamaliza kujenga nyumba bado biashara ipo, na nyumba unaimaliza, biashara iko pale, unaingia kwenye nyumba yako, una enjoy maisha, biashara iko pale pale. Oh, nimeingia kwenye nyumba yangu, wameniroga, kila kitu kimesimama. Hakuna naye kuroga, ulipiga hesabu vibaya. Ndio maana mshahara hatutumii kujenga nyumba. Mshahara hatutumii kununua gari ya kutembelea. Oh, na mimi nionekane manager na gari yangu. Unajichinja mwenyewe na watoto wako. Mshahara unaopata peleka, hakikisha una establish angalau hata nunua hata viwanja, kwa sababu viwanja unaweza kuvinunua visikupe tabu kuvisimamia. Na nielewa vizuri? Ukiwa unanunua viwanja, ile pesa nunua, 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 nunua. Wakati mwingine unataka kujenga sasa, unauza kimoja au viwili, si unajenga nyumba yako na bado vingine bado vipo. Ngoja tuendelee kwa sababu ya muda. Kwa hiyo niliwapa mchoro pale, nikawaambia unapopokea kipato toa zaka 10%, katika 90 weka akiba na inayobaki wekeza. Baada ya kuwekeza sasa, faida yake ndo ujenge nyumba, faida ya uwekezaji ndo ununue gari, ndo ununue TV, ndo ununue pikipiki, ndo ulipe kodi, ndo ulipie ada watoto. Sasa hakuna maisha magumu kama mshahara unaopokea ndo unalipia ada watoto. Ndio maana wazee wengi anazeeka, sawa, hana kitu, hela yote ilishia wapi? Kwenye ada ya watoto. Sasa unakuta mzee anajifariji, nilisomesha watoto, nilisomesha watoto, lakini mfukoni hana kitu na hana kitu cha kuachia watoto. Kwa sababu gani? Alikuwa anatumia mbegu. Sheria ya tatu ya matumizi inasema hivi: usitumie pesa mpaka ujue maana ya maneno haya manne. Sasa haya maneno manne watu wengi hatuyajui. Ndio maana hatuna pesa, ndio maana tukipata pesa zinapotea. Hatuyajui haya maneno manne. Neno la kwanza la kiuchumi linaitwa mahitaji. Sema mahitaji. Kwa Kiswahili kwa Kiingereza tunaita needs. Okay? Sasa mahitaji ni nini? Mahitaji ni vitu ambavyo lazima uvipate ili uweze kuishi. Maji, chakula, malazi na nguo. Hivi vitu vinaitwa nini? Mahitaji. Kwa hiyo hili ni neno la kwanza ambalo unapaswa kulijua kabla hujatumia nini? Pesa. Na nielewa? Neno la pili ambalo unapaswa kulijua ni neno linaloitwa wants kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunaita matakwa. Sasa matakwa ni vitu gani? Ni vitu ambavyo unaweza kuishi hata bila kuwa navyo. Ngoja nitoe mfano. Mama Lili, ukiondoa hako kadude aka hapo aka utakufa. Kwa hiyo hiyo ni mfano mmoja. Mama Bite, ako kashingoni hako. Na hata hiyo saa. Ndio maana mimi saa sinunuagi, sababu nina simu tayari. Sasa ninunue saa ya nini?
Hivyo vyote ni makundi hayo. Yaani kuna wakati najiuliza hata kiatu ningeacha tu nikawa najivalia ndara. Ni vitu ambavyo unaweza kuishi bila kuwa navyo. Na nielewe watu wa Mungu. Mama Sofi yako ni kadude gani yako? Nyosha mkono hivi tu. Kanini yako? Ni saa? Ni kasaa yako? Ulikaokota wapi? Ulikaokota au ulikanunua? Au Baba Sofi alikaokota njiani? Baba Sofi, ulikaokota wapi hapo? Unaona uto tu vitu walitoweka uto kichwani. Hivyo vyote vinaitwa wants, ni matakwa, ni vitu ambavyo hata usipokuwa nako unaishi. Mmenielewa vizuri? Maneno mangapi hayo? Sasa kanuni inasema hivi, tuanze na hayo maneno mawili. Kanuni inasema kwamba fedha inapaswa kutumika katika kukidhi mahitaji, sio matakwa. Unapopokea pesa, unapokuwa na pesa, hakikisha akili yako iko vizuri katika kuiachilia. Ile pesa iende kwenye mahitaji. Hivi umewahi kununua kitu ambacho huwezi kukila, baadaye ukajigundua huna chakula ndani? Unajikuta umenunua saa, baada ya kufika nyumbani unga hamna. Umekosea nini? Formula. Umeona kwa nini hatuna hela? Hiyo ndio sababu kubwa. Pesa zetu zinaenda kwenye vitu ambavyo tunaweza kuishi bila hivyo. Dhibiti tabia ya kununua nunua vitu ambavyo unaweza kuishi bila kuwa navyo. Kuna vitu katika maisha, kuna vitu katika hatua fulani ya maisha ambavyo hata bila kuwa navyo bado unaweza kufanyaje? Kuishi. Achana navyo, achana visile pesa yako. Mithali 21:20b inasema mtu mpumbavu hutafuna vyote alivyo navyo. Hela tu imeingia mfukoni, kamkufu kamepita, nani saji fulani nini umeshanunua, umekutana na sijui na yale mandazi mekundu mekundu yale. Wafanya biashara mtanisamee bana, nimeona Naftali yuko wapi mpaka ametoka nje. Hakikisha pesa unaidhibiti iende kwa kitu ambacho unafanyaje, unakihitaji. Hapo ndo namba moja hapo. Mambo ya kushosho achana nayo. Mnajua mambo ya kushoo, ninunue tu haka, watanionaje nisipokavaa haka? Mama Bite, hata usipokavaa hako sisi tunakuelewa tu. Mama Bite anapendeza, au sio jamani? Ila sijui kiwango chako cha pesa, ni mfano tu nimetoa. Niende na kwa Mama Sofi ili ujisikie vizuri. Mama Sofi, hata hako usipokavaa, kwani utashindwa kuimba? Ataimba tu. Au sio jamani? Kwa tusinunue vitu kwa ajili ya kuonyesha watu. Nunua kwanza vile vilivyo muhimu. Na kabla ya kununua kitu jiulize maswali haya. Je, ninaweza kuishi bila hiki? Umekutana na mtu ana smartphone na una nini? Tunaita nini zile ndogo ndogo? Kiswaswadu? Una kiswaswadu, si ndio? Sasa hata kama takubembeleza kwa viwango gani, jiulize, hivi nisipokuwa na smartphone nitaishi? Ukipata jibu utaishi, usinunue. Nunua smartphone pale ambapo huwezi kuishi bila kuwa nayo. Sawa jamani? Nunua kitu ambacho huwezi, umefika kwenye level ambayo siwezi kuishi bila kuwa nacho. Swali la pili, je, kuna madhara yoyote nisipokinunua, nisipokuwa na hii simu ya smartphone? Je, kuna tatizo litakalonitokea? Jiulize hilo swali. Ukiona hakuna tatizo, achana nayo. Kale kamnyama endelea kukashikilia kasitoke. Mnayaelewa haya maswali watu wa Mungu?
Lazima tuyajue haya. Bila kuyajua, wapendwa, masuala ya kifedha yatakuwa ni historia kwetu. Je, kuna mbadala wake? Angalau swali la mwisho liwe nini? Mbadala. Kama kimoyo kine, lazima uwe na smartphone, lazima uwe na smartphone. Si ndio? Swali la mwisho liwe, hii smartphone bei gani? Pengine 250,000. Sawa, Samsung sijui ngapi? 200,000. Je, ninaweza kupata smartphone nyingine ambayo ina bei nafuu? Hilo ndo liwe swali la mwisho. Kama ipo nyingine ya bei nafuu, nunua ile ya bei nafuu. Paulo ameishi, amefika mahali, amepigwa na yeye na maisha ya uchumi, akafika mahali akasema mambo ya tamaa siyataki. Akasema tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo, kwa sababu hivi ni vitu vya msingi. Ikiwa utaamua kubadilisha maisha yako ya uchumi, fika mahali ambapo unasema nikiwa na chakula na nguo na sehemu ya kulala inanitosha. Mambo mengine ya kununua nunua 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 vitu achana navyo. Hello? Neno la tatu, tunakimbia na muda. Neno la tatu, kuna kitu kinaitwa dhima. Dhima kwa Kiingereza tunaita liability au liabilities kwa wingi. Dhima ni nini? Haya ni maneno kidogo ya kiuchumi na lazima tuyajue, kwa sababu tusipoyajua maisha ya uchumi hautayaweza. Dhima maana yake ni nini? Hivi ni vitu ambavyo haviingizi hela mfukoni na pengine huondoa hela mfukoni. Kitu ambacho ukikinunua hakikuingizii pesa, badala yake kinachukua pesa. Mfano TV. TV ukinunua ni kitu kizuri, lakini ili TV ifanye kazi kila mwezi elfu ngapi? 20. Itakuwa inakwambia leo kuna Yanga na Simba, kuna Simba na Yanga leo. Jumapili kuna Simba na Yanga, nunua nini? Kingamuzi. Inakuwa inakudai nini? Vitu. Ndio maana tunasema hii ni liability, hii ni dhima, ni kitu ambacho ukikinunua hakikuletei faida, badala yake kinaendelea kula nini? Pesa yako. Sasa kanuni ni kwamba hicho kitu usinunue. Hey, wageni wakija kwenye nyumba yangu watanionaje bila TV? Acha kuishi kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Hey, sasa Mwafrika, kuishi bila TV, nimejenga nyumba, niishi bila TV. Kwanza unahangaika na unalisha nini watoto? Halafu unaleta kitu kingine ndani ya nyumba ambacho kinakudai nini? Pesa kila mwezi. Maskini, Hii kuna second class wanasema. Hawa ni watu ambao wapo kwenye middle class. Middle class ni watu walioajiriwa. Samahani baba, nitakutolea mfano. Watu kama Baba Derrick hapa ndio tunaita middle class hawa. Middle class maana yake kila mwezi ana uhakika wa kupata nini? Kupata cash, au sio? Hawa tunaita middle class. Sasa middle class kinachowaua ni nini? Ni kununua vitu bima. Kipata tu mshahara, TV pale iko pale, inaongeza mahitaji kila mwezi kwenye mshahara, lazima atoe 20,000 alipie kingamuzi, au sio jamani? Middle class hawa, sasa mimi ni manager, mimi ni na cheo nimepanda kwenye kampuni yangu, ninunue nini? Gari ya kutembelea. Gari ya kutembelea, hana kipato kingine, anategemea kwenye nini? Mshahara kupata mafuta. Lile gari likiharibika kwenye nini? Kwenye mshahara. Ananunua dhima, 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 dhima tu. Na nielewa vizuri, usinunue gari ya kutembelea. Gari ya kutembelea ukinunua, hakikisha una biashara ya kuitunza. Kama huna biashara ya kuitunza usinunue. Kama huna biashara ya kutunza ile TV yako usifanyeje? Usinunue. Watu mlionunua TV simaanishi mkaende mkauze. Usiuze.
Lakini hakikisha una biashara inayolisha nini? TV yako. Ndio maana wafanyakazi wengi maisha yao ni madeni tu. Ukiangalia pesa yake imeenda wapi? Kwenye TV, kwenye gari ya kutembelea, kwenye nini, sijui nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo lazima hiki kitu tukijue. Kuna neno la nne la mwisho linaitwa vitega uchumi. Vitega uchumi ni kitu ambacho ukikinunua kitakuingizia pesa. Na ni leo watu wa Mungu. Mfano mashine ya kushona nguo, boda boda, ukinunua pikipiki, boda boda, nyumba ya kupangisha, viwanja, kilimo na kadhalika. Hivi vinaitwa nini? Vitega uchumi. Sasa kanuni nasema hivi, pesa inapaswa kutumika katika kununua vitega uchumi, sio dhima. Maana yake kabla ya kununua kitu jiulize, hiki kitu nilichokinunua au kabla ya kununua kile kitu kitaniingizia pesa au kitakula pesa? Ukikuta kitakula pesa, hicho kitu achana nacho. Nunua kitu ambacho kikinunua kitakuingizia nini? Pesa, kitakuingizia mane. Tembeza mkono wako mara 100 mfukoni kabla ya kutoa hela. Nana na mkoba hapo? Mkoba wako. Weka mkono pale. Hesabu, simama, simama uonyeshe watu wengine. Kuna mane humo? Hamna mane? Okay. Tutolee mfano. Tembeza huo mkono mara 100. Twende. Kabla ya kununua kitu kwa muha mama nani, tembeza mkono mara ngapi? Sababu wa mama ni wepesi. Ninayo. Niandike deni. Au sio jamani? Le. Tanisamee wafanya biashara nilisema Wafanya biashara mpo? Ni mfano tunatoa jamani. Sasa mchungaji anataka kutuuia soko. Na wewe unapofanya biashara, hakikisha pesa yako pia kabla ya kuitumia unazingatia kanuni zipi? Hizo hizo. Kwa hiyo tununue vitu vinavyoingiza pesa mfukoni na sio vitu vinavyotoa pesa wapi? Mfukoni. Wangapi mnaelewa? Okay. Biblia inasema katika Mathayo 13, watu wengine hawajui kuwa hata Yesu alifundisha haya mambo. Biblia inasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda kauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Kwa nini? Alikuwa ameona lina ni dhima, ni kitega uchumi lile shamba. Alijua hili shamba nikilinunua baada ya wiki mbili, wiki tatu litaniletea nini? Matunda. Anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu ya thamani kubwa alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Alienda kuuza TV akanunua nini? Nini mfano? Mfano wa nini? Wa kitega uchumi? Ardhi. Tuko pamoja? Akaenda kanunua nini? Ardhi. Sawa. Hivi ndivyo tunavyopaswa kufikiria. Nilikuwa nazungumza tabaka tatu za watu na mifumo yao ya matumizi katika kuhitimisha hiki kipengele. Tunasema kwamba kuna level tatu za maisha. Kuna tabaka tatu za maisha. Sasa sikilizeni, za watu. Tabaka ya kwanza ni watu tunaoitwa maskini. Maskini tabia yake ni ipi? Anatumia kila anachokipata kukidhi mahitaji yake. Yaani maskini ana mahitaji kila wakati.
Na kila hela anayoichukua anaipeleka kwenye nini? Mahitaji. Na ndio maana anaendelea kuwa nani? Maskini. Hello. Ehe. Maana yake huyo mambo ya kuwekeza sijui nini, no. Akipata hela ni kula, akipata hela ni kufanya hiki, akipata hela ni kuuza, ni kulipa kodi, akipata hela ni kufanya hiki. Maisha yake yote ni hayo. Sasa hawa ndo kundi ambalo kiuchumi tunawaita nani? Maskini. Kundi la pili ni wale ambao wanaita middle class, ambao ni watu wa tabaka la kati, ambao wanatumia mapato. Nao hawa hawako salama pia, kwa sababu wana tabia mbaya ya kutumia pesa. Hawa akipata kwa mfano mshahara, ni mfanyakazi, akipata mshahara anakidhi mahitaji yake, analipa karo, ananunua chakula, anahakikisha anakula vizuri pale nyumbani, lakini pia hela inayobaki yeye tabia yake ni kununua dhima, ananunua TV, ananunua gari ya kutembelea, anapapendezesha pale nyumbani. Yaani ukimuona unasema yule ana maisha mazuri, lakini kiukweli hana maisha mazuri, kwa sababu ana tabia kununua vitu ambavyo kila wakati vinakula nini? Pesa yake. Mfano TV, magari, simu janja. Kwa mfano kama hii akishakaa nayo mwezi mmoja au miezi miwili, akisikia kuna nyingine imetoka aina nyingine, basi hii anaidampu anaenda kufanyaje? Kununua nyingine. Hizi ndio staili zao. Ukimuona kwa nje unasema ana maisha mazuri, lakini maisha ambayo hana kitu. Lakini sasa kuna watatu ambaye anaitwa tajiri. Mtu mwenye mtazamo wa kitajiri hutumia mapato yake kununua vitega uchumi. Kadri anavyonunua vitega uchumi ndivyo ambavyo anapata faida kutoka kwenye nini? Kwenye vitega uchumi. Na akipata faida kwenye vitega uchumi, anakidhi mahitaji yake kutoka kwenye nini? Kwenye faida tulisema, si ndio? Anakidhi mahitaji kutoka kwenye faida, na kisha ile inayobaki anaenda nanunua tena nini? Vitega uchumi vingine. Kwa hiyo kila wakati ni mtu ambaye ana nini? Ana pesa. Haleluya! Darasa linaeleweka au tumeshachoka? Ngoja tumalizie, tunaenda kumaliza na ya nne. Kumbe nimejitahidi kukimbia. Sheria ya nne ya matumizi inasema hivi: tambua na ushinde maadui watatu wa pesa. Hii ina wanasa wachache, lakini na waua wengi. My friend, unapopokea pesa kuna karoho fulani kanakoitwa roho ya anasa. Mnaijua roho ya anasa? Eh? Eh? Roho ya anasa inakuwaje? Ni flash, ni flash flash. Mnajua kuflash flash? Eh? Eh? Umepata kalaki unasema ngoja ni flash. 200,000 unasema ngoja ni flash. Eh! Miaka mingi Kariakoo sijui, ngoja niende wapi? Kariakoo nipate ile nguo nzuri. Hey, ngoja leo wiki hii napiga nyama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siku nyingi walikuwa hawanioni sijui wapi, ngoja niende. Hey, Jumapili ngoja nitokezee. Karoho kanini? Ka anasa anasa. Huyo ni adui wa nini? Wa maisha ya uchumi. Mwambie jirani yako usipende anasa. Nunua nguo kwa mpangilio. Unashangaa kijana anapambana na hela anaipata, lakini ukimuuliza hela iko wapi, hajui imeishia wapi.
Anasa, anasa. Nilimuona Diamond na suruali mpya, ile suruali na mimi naihitaji. Akipata kahela, suruali ya nani? Ya Diamond. Akienda Kariakoo, kuna suruali Diamond alivaa kwenye huo wimbo wake mpya, naipata wapi? Na wamama wengine unakuta yupo kwenye TV anaangalia wamama wamevaaje. Ile nguo ile, ile nguo ile nimeiona ile, na kama na smartphone anaipiga picha, anamtumia mume wake, naomba nitafutie hii nguo. Karoho kanini? Ka anasa. Mmeelewa sasa mambo ya anasa eh? Mmeshainielewa maana ya anasa? Sasa haka karoho ka anasa kanaendana pia na karoho kengine ka pombe. Kwanza nilikuwa na stresi, mambo yamenivuruga, nimepata hela nina laki. Nikatulize nini? Akili. Mwisho wa siku hela ameipata kwa uchungu mkubwa, kwa jasho kubwa, ndani ya masaa haya imefanyaje? Potea. Anasa na pombe. Ukiruhusu hivi vitu kukaa katika maisha yako, my friend, sahau kuitwa tajiri katika dunia hii. Yaani ukiona mlevi tu, mtu mlevi tu, haijalishi anapambanaje, we muombee tu neema ya wokovu, aokoke, abadilike. Lakini kusema kwamba yule baba au yule mama atafanikiwa kiuchumi ni vigumu sana. Bila shaka humu hatuna walevi. Tuna walevi humu kweli? Eh? Kuna wapenda anasa humu? Eh? Mbona kimya sasa? Mmesema eh? Kwenye ulevi mlisema hapana, kwenye anasa je? Eh? Secret. Huu ni ushauri tu bure. Matajiri hawavai nguo zinazong'aang'aa kama za kwetu. Umeshawahi kuwaona? Matajiri akipata kitisheti cha 2000 anavaa, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Anaweza kuvaa jinsi tu limoja wiki nzima, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Lakini asiye na pesa akipata ka pesa tu anataka kung'aa. Na hilo ni tatizo la kisaikolojia. Maskini anapata faraja kwenye kuvaa. Mnanielewa vizuri? Maskini anapata faraja kwenye nini? Kuvaa. Kashapambana huku mambo hayaendi, basi angalau leo nitoke zee. Kwa anapata nini? Faraja. Hilo ni tatizo la kisaikolojia. So wapendwa, hatuhitaji kama kanakutia faraja basi haina shida. Kakutie tu faraja, lakini usifanye kuwa nini mazoea, kwa sababu utaumia. Haya, anasa na mnajua kama kunywa pombe, mlevi naye kunywa pombe sawa, bia, na Mkristo aliyeokoka anayekunywa soda kupitiliza, wote wanafanana. Na zote hizo ni nini? Anasa. Kuna mtu ambaye ameokoka, anamcha Mungu kabisa, akipata hela ataenda baa, sio baa, ataenda kijiweni au labda kwenye mgahawa, atapiga soda 5.
Atakula mishikaki mitano. Sasa huyo anatofautiana na mlevi? Hawatofautiani. Kitimoto kilo moja shilingi ngapi hapa Dar es Salaam? 12,000. Kapiga nini? Kitimoto 12,000. Huyo anatofautiana na mlevi? Hizo zote ni nini? Anasa. Na ukiwa na tabia hiyo, hata kama hunywi pombe, lakini unakunywa soda sana, unapiga hiyo mishikaki sijui mingapi huko, halafu wanaume wengine hata wake zao hawakumbuki. Na ndio maana mimi sipendagi kukaa kwenye mishikaki pale. Sababu nikinunua tu mshikaki hivi nakumbuka Jado, Jemi, hivi mama amekula kamshikaki haka. Kwa bora nichukue karobo, nifungie, nikapeleke nyumbani tule wote na familia. Nipigieni makofi basi. Wababa wangapi mnaniunga mkono? Mpo kama mimi? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nanielewa vizuri? Yani wakati mwingine ndio hivyo yani. Sio mbaya, sijakataza kukaa kwenye mgahawa, lakini tuwe tunawakumbuka pia mama zetu. Ya, na ndio maana vizuri kama mama yako hujamleta, basi angalau mara moja moja, kama ni pazuri unamleta yule mama, namaanisha mke wako, unamleta pale na yeye anaonja nini? Tule tumishikaki. Au sio jamani? Anasa. Adui wa pili mnamjua ni nani? Zinaa. Wa mama. Au wa baba. Siku hizi nasikia wa mama nao wanapenda wa baba. Wa baba mpo? Sauti mbona sizisikii? Hii si wiki ya baba, si imeshanukia nukia. Changamkeni basi. Baba Sofa ameenda wapi? Wa baba sikilizeni. Ukitaka baba kuacha urithi kwa watoto wako, tafadhali jilinde na nini? Na wamama wa mtaani. Yaani kwa gharama zozote zile, pambana ujilinde na wamama wa wapi? Wa mtaani. Kwa sababu wale ni maadui namba 2 kwa mafanikio ya kiuchumi. Wababa, nianze na wababa. Tafadhali, kama nataka, nimesema baba, kama nataka kuacha urithi kwa watoto wako, jilinde na wamama wa wapi? Wa mtaani. Wababa ambao walipata pesa wakazigawagawa kwa wamama mtaani, hawakufika popote pale kimaisha. Mimi nikajua wamama tutapiga makofi kwa sababu niko nawasaidia wababa, mpo kimya. Yaani huyu ni adui namba ngapi? Namba 2, na anaweza kuchukua nafasi ya kwanza. Siku hizi nasikia kuna wamama pia wanagawa hela mtaani. Wamama, siku hizi wamama wanapambana sana. Kale ka pesa ukikapata mama katunze. Hii mibaba ya mtaani achana nayo, itakudanganya tu, itakula hela yako itaondoka. Tu vijana utu tudogo wanasema tu 2000 utu. Tunakula sana hela za wamama humu mjini hapa. Hatutaki kufanya kazi, hatutaki kulima. Si ndio? Eti mashangazi siku hizi wanalea vijana mtaani sasa hivi. Ndio wanalea nini? Vijana mtaani. Unapambana mama, umefanya tu bibarua, umefanya nini, umekimbia, umepambana. Ka kijana tu from nowhere kanakuja kanakula hela zako, kanakimbia. Please be very careful. Utahangaika na kuteseka mpaka lini? Tunza pesa yako. Au sio wapendwa? Vijana wamenikasirikia. Sasa mchungaji, tutakula wapi? Kafanyeni kazi. Acheni wake za watu tafadhali. Sawa jamani? Fanyeni kazi, hiyo ndo kanuni ya kupata utajiri na wenye heshima. Sasa baba Unatunzwa eh? Kweli mbaba ni halali kutunzwa kweli? Mbaba kutunzwa na mama ni halali kweli? Eti Mwalimu Kashasha, yaani Mwalimu Kashasha hivyo ulivyo na heshima, kuna limama linakutunza, linakupa ile ya kula, linakupa ile ya usafiri, linakupa si dharau kabisa hiyo jamani, si dharau au jamani, si kweli? Mbona msemi ndio? Vijana msikubali kutunzwa, pambaneni mpate chenu, mpate pesa, muwe na heshima. Hey. I say. Nimalizie. Imeeleweka wapendwa? Eh? Hakikisha ukahaba unauweka pembeni ili upate pesa, la sivyo hizi ni sheria za fedha. Ya mwisho, shinikizo la kijamii. Niliwahi pia kuendelezea hili jambo. Shinikizo la kijamii tuwe nalo makini sana. Kutumia pesa kwa kufuata mkumbo, kuiga watu wengine, acheni. Kiatu kimetoka na we unakitaka, simu imetoka unaitaka, sijui nini kimetoka unataka. Acha tabia hiyo. Na nielewa watu wa Mungu, sherehe za kijamii acheni nazo. Mimi sio kwamba siwezi kucelebrate birthday yangu au siwezi kucelebrate, kwa mfano, ni mfano nimetoa birthday ya mke wangu au nini, lakini tunaangalia kwanza hali yetu ya maisha na plani zilizopo. Sasa hivi kuna mambo mitaani, oh, tunavaa sare hii, unavaa nguo siku moja tu na huku hujala hujafanya nini. Hivi vitu vinamaliza uchumi wa watu bila kujua. Wamama, mnanielewa vizuri? Wamama mpo? Kwa sababu nyie ndo namba moja kabisa kwenye haya mambo. Nguo imetoka unataka na wewe uwe nayo. Haya mambo ndo yalisumbua katika kanisa la kwanza. Hujaenda saluni, ni mfano tu nimetoa. Hujaenda saluni, umeenda saluni wewe Mama Skola? Umefanya tu ya nyumbani. Wewe ulienda saluni sio? Mama Deriki ulienda saluni? Baba Deriki si ana uwezo? Haina shida, sawa? Kila mtu anaishi kulingana na uwezo wake. Sio Mama Bite na nywele zako vizuri ukiwa hivyo uko safi, umeona Mama Deriki kaenda saluni na mimi niende saluni, kahela kale kabrai wapi? Bila kujua Mama Deriki bwana, eh? Au sio? Simeshanielewa. Sawa jamani, kila mmoja na levo yake ya nini? Ya maisha. Kwa hiyo kushinda kunaanza na kujitambua kwamba mimi niko kwenye levo gani, si ndio jamani? Tusiishi kwa kuangalia wengine, ishi katika levo zako. Mungu akikufikisha pale utaenda tu. Sawa jamani? Kitu hiki ndio kilichosumbua kwenye kanisa la kwanza. Wamama walikuwa wanapenda kujipamba sana wakati waume zao hawana kitu. Wanapenda kuvaa dhahabu wakati waume zao hawana kitu. Ndipo kesi ikafika mpaka kwa kina Petro mitume. Wanaume wanalalamika, wake zetu wanatusumbua, wanataka vitu vya thamani na sisi hatuwezi, wanataka kuvaa dhahabu na sisi hatuwezi. Shinikizo la nini? La kijamii. Petro akaandika barua akasema, wamama, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Msitake kujipamba kwa kujionyesha. Na nielewa? Yaani kusuka nywele, hawa watu walikuwa na staili za kusuka nywele ambazo akienda saluni baba anabaka nalia. Ndoa zinavunjika kila siku. Hujanipeleka wapi? Saluni. Mtumishi wa Mungu akamwambia, kujipamba kwenu kusiwe kwa kichwani. Kwenda saluni ukiwa huna uwezo.
Hizi nywele mnajua za wamama kwanza zote zina neema, zina baraka. Wapigieni makofi wamama. Mama anaweza kupiga tu vizuri. Huyu ni Mama Bite, si amependeza jamani? Sawa jamani? Kulingana na viwango vyake. Sasa wamama kama hawa wanasumbua waume zao wakati huu. Nataka kusuka kama mama fulani, nataka kuonekana hivi. Wengine wanasema hapa, nasema kujipamba kwa dhahabu, mpaka wakati ule wanataka dhahabu, eleni zao ziwe za dhahabu, mikufu yao iwe ya dhahabu, ndio walichokuwa na kidai. Anasema na kuvalia mavazi yenye gharama. Anasema bali kujipamba kwenu kuwe kwa utu wa moyoni usiofanyaje? Usionekana. Petro anafundisha nini? Anafundisha wamama tujifunze kuishi katika mipaka yetu. Na nipata watu wa Mungu, hautapata msingi wa biashara ikiwa hutadhibiti haya mambo. Hutaongeza mtaji kwenye biashara ikiwa hutadhibiti haya mambo. Hutafanya jambo lolote jipya ikiwa hutadhibiti haya mambo. Sikilizeni niwape kanuni wa mama. Mwanamke wa Biblia ni mrembo sana. Sema mwanamke wa Biblia ni mrembo. Kama mke wa Ibrahimu alikuwa akipita wanaume wote wanasimama wanachungulia. Wanawake wa Biblia ni warembo. Lakini kanuni ni kwamba mwanamke wa Biblia anajitunza na kujipendezesha kulingana na nini? Na uwezo wake. Kama huna uwezo wa perfume, piga tu ile vaseline yako, ingia kanisani mtukuze Bwana. Haleluya! Wangapi mmenielewa leo? Wangapi tutasimamia fedha zetu vizuri? Tutaanza kudhibiti haka kamnyama kanakoitwa pesa. Tutaanza kuzalisha hii mbegu inayoitwa pesa. Sawa jamani? Sasa jambo la kwanza tunataka tuombe Mungu atusamehe kwa sababu tumetapanya mali. Kama nani? Kijana yupi? Kijana mpotevu. Alipewa mali na baba yake, akaenda kazi tapanya kwenye anasa. Hakuzisimamia vizuri. Kama angekuwa mwingine, wakati anarudi angerudi kama mfalme, kwa sababu zile pesa ameenda kufanyaje? Kuziwekeza, si ndio jamani? Lakini yule kijana badala ya kuzitunza vizuri zile pesa na kuzingatia hizi sheria zote za fedha, yeye alienda akatapanya zile mali. Tusimame tuombe, tusimame tuombe.